Mama mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite, Ruth Masi, anadaiwa kuuawa na mtoto wake kwa tamaa za mali, amezikwa siku ya Jumatatu tarehe 27 mwaka 2021 katika kijiji cha Mikunguni katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Akiongoza ibada ya mazishi, mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Mikungani Ernest Mola amesema wanasikitishwa na tukio hilo kwani marehemu alikuwa ni mtu wa kujitolea. Baada ya kifo chake, polisi katika mkoa wa Arusha walitangaza kumshikilia Patrick Masi mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Njiro, ambaye ndiyo mtoto wa mama huyo, alikuwa akiishi katika eneo la kontena kwa tuhuma za kumuua mama yake huyo mwenye umri wa miaka 40. Jeshi hilo likaeleza kuwa mara baada ya kufanya mauaji alitumbukiza mwili katika shimo la choo, na tukio hilo limebainika baada ya raia wema kutoa taarifa za siri polisi ambao walikwenda kubaini mwili huo. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Arusha Justin Masejo akasema kuwa taarifa rasmi zingetolewa na polisi walikuwa wakiendelea kumshikilia kijana huyo kwa tuhuma za mauaji. Akinukuliwa akasema kwamba wanamshikilia huyo kijana kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo na upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Taarifa kutoka kwa ndugu wa marehemu ambaye hakutaka jina lake kutajwa akasema tukio hilo limetokea Disemba 24 mwaka 2021. Taarifa za kutoweka kwa mama huyo zilikuja tangu tarehe 11 mwezi wa Disemba mwaka 2021 hadi Disemba 24, ambapo mwili wake ulikuja kugundulika kuwa alikuwa ameuawa katika kile ambacho kinadaiwa kuwa ni tamaa za mali. Kaka wa marehemu Hamis Masi akadai kuwa tamaa za mali ndizo ambazo zimemsababisha mtoto wao kumuua mama yake. Mimi naitwa Harith Jaha.